Yupo mchezaji mwenye kasi kubwa, mwili kidogo, lakini moyo wa Simba. Hajawahi kuonekana kwa maneno, bali kwa mabao. Anajulikana kwa jina moja tu, Pacome Zouzoua, mshambuliaji hatari wa Yanga Sports Club. Pacome Zouzoua alizaliwa Aprili 30 mnamo mwaka 1997 nchini Ivory Coast. Akiwa na urefu wa mita 1.80, alianza safari yake ya soka kama kiungo mbele ya lango, lakini haraka alibadilika na kuwa mshambuliaji mwenye akili na kasi. Alihama kuelekea Afrika Mashariki na kujiunga na Young African Sports Club mnamo Julai 19, 2023. Tangu hapo amekuwa kiungo mkali wa kulia, akiingia timu ya kwanza kwa kasi ya ajabu na kujenga mwonekano mpya msimu huu. Pacome alicheza dhidi ya Simba Sports Club mara mbili pamoja na mafumbo ya chenga na ubunifu wa kipekee. Ujuzi wake wa dribble na uwezo wa kuumba nafasi ni mambo yaliyomfanya kuwa tumbaku ya mashabiki kila mechi. Mei 7, 2025, Zouzoua aliandikwa bao pekee kuipa Yanga ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Coastal Union kwenye uwanja wa KMC Complex, akipambwa kama mchezaji bora wa mechi. Bao lake sio tu lilichangia timu kushinda, bali lilithibitisha thamani yake juu katika nafasi ya ushambuliaji. Mbali na kupiga magoli, Pacome Zouzoua huwasiliana vizuri na wachezaji wenza. Mikono ya kocha inaona uwezo wake wa kuanzisha mashambulizi. Anafundishwa kuwa kiungo wa kisasa mwenye variance ya nafasi na uwezo wa kuchukua hatua bila hofu. Katika mechi dhidi ya Simba, mashabiki hucheka kwa matarajio. Wachezaji upande wa nyuma huwa makini kwa staili yake, kwa mguu na kichwa. Ujuzi wake haujengwi kwa bahati, umejengwa kwa samba, nidhamu na mazoezi ya kila siku. Pacome Zouzoua ni mshambuliaji wa maneno machache, mabao makubwa. Yanga Sports Club imepata risasi hatari upande wa kulia, na huyu ndiye Pacome Zouzoua. Na mimi ni Rose Paul wa FGA TV, na hii ni The Reminder.